Kumbuka, it's around 17 years have passed. Hakuwa jua kama nitakuwa poa, but sasa ana
Kuna modern dance. Yes, ndio huyo. Hebu simama. Modern dance, simamia hapa.
she was depressed. Alifikiria design anasema I wish singezaliwa. Alitry juu chini. Si raindrops na alimekupata gao. I'm the fourth.
Apate kiti atulie. Sit. Atulie. Because we are already on.
Form 1 East tunaidai shilingi 44,195. Form 1 West naye inadaiwa shilingi 52,200. Toto inakuja shilingi 96,395. Yaani darasa tu form 1 peke yake. Form 2 East naye inadaiwa shilingi 11,045. Form 2 West inadaiwa shilingi 98,883. Yote inakuja shilingi 209,928. Form 3 East inadaiwa shilingi 165,372. Form 3 West inadaiwa shilingi 187 na 95. Toto inakuja shilingi 352,467. Form 4 East inadaiwa shilingi 141 na 55. Form 4 West inadaiwa shilingi 130 na 575. Toto hii mapesa yote ile shule inadaiwa shilingi 900,300,420.
Naambiwa day scholars wanalipa 6,000. Na nimehuzunika sana mzazi vile ameongea hapa, kuna deni ya around 1 million. 1 million shillings. And school fees per year is 6,000. Kama uko na karatasi na kalamu, wanafunzi, tunataka tufanye hii hesabu pamoja. Sawa sawa. 6,000 divide by 12 months. Give me the figure, students. 6,000 shillings divided by 12 months. What do we get? 5? 500. Sawa sawa. So wanafunzi ambao ni day scholars here, we are saying your parent can just pay 500 shillings per month na fees yako imesha. Was that per term or per year? Per year. Sasa kama ni 500 per month, how many days are in a month? 30, isn't it? How many days can we work? Tutoe Saturday na Sunday, we come to around 20 days, isn't it? Now 500 divided by 20, wanafunzi, can you give me that figure? 500 divided by 20. What do you get? 25. Sasa mzazi, tunasema ukitaka kulipa school fees ya mtoto wako in a year, unaweza kuwa tu kila siku unachukua shilingi 25 unatupa pahali. Shilingi 25 unatupa pahali. Ama unasema mwisho wa mwezi huu nitachukua shilingi 500 niweke kando ya school fees, na utakuwa na deni.
Madeni tafadhali, tukilipa madeni shule itaendelea. Tusipolipa hatutaendelea.
Tumeambiwa nitakana tufanye renovation, bila pesa hatuwezi, lakini tunataka tu hiyo school fees yenye mmeweka ndio angalau tutengeneze hizi madarasa, tumalizishe kila kitu.
Wazazi, mmeona vile wanafunzi wamecheza hapa, vile wameimba, and that is a talent. That is a talent that we have to nurture in this school. We all like the Tiriki circumcision traditional songs and the way they dance. They are so good. And you have seen how the students have shown it here. We are encouraging them, and I'm hoping that in future they'll be able to mold that kind of talent that they have.
Wange wange huyo.